Tukiendelea ni kwamba Wakenya wamehimizwa kukumbatia mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo ambazo zinatambuliwa katika mfumo wa sheria. Hatua hii itasaidia kupunguza mrundiko wa kesi na pia kuokoa muda na pesa wakati wa kushughulikia kesi mahakamani. Jaji wa mahakama ya Malindi Stephen Githinji amewahimiza washtakiwa ambao wanajua fika kwamba walitenda uhalifu kukiri makosa yao ili kulegeza jukumu ama kulegeza hukumu ambayo inawakumba. Tazama.
Jaji wa mahakama ya Malindi Stephen Githinji na kiongozi wa mashtaka katika kaunti ya Kilifi Vivian Kambaga wamesema mahakama zimekubali mfumo mbadala wa kutatua kesi na hivyo kuwahimiza wananchi kutumia mfumo huo kutatua mizozo.
They have been well informed about the process, after which they bargain on sentence. This week alone, since Monday, we have been able to process about 10 matters. We have concluded 10 matters through this process of plea bargaining. Today we are still going on, and we hope to conclude about 4.
Akiongea kwenye mahakama ya Malindi wakati wa siku ya tatu ya uhamasisho kuhusu mbinu mbadala za kutatua kesi, maafisa hao wawili wa idara ya mahakama pia waliwahimiza waathiriwa kuunga mkono mfumo huo wa usuluhishi wa kesi.
Ni kwa nini tuna encourage kwamba watu wa the public should embrace plea bargains? Number one, judge amesema ya kwamba if you know you committed the offense, ni kwa nini kesi iendelee kotini kwa miaka 2, miaka 5, miaka na bado haujahukumiwa, bado hata labda kesi haijaanza? So it will save your time, you will get a lenient sentence. What are the benefits to the prosecutor? The prosecutor will also save their time and they'll be able to focus. Kuna zile kesi zenye they need a lot of focus, they need a lot of resources.
Walisema kwamba tangu kuanzishwa kwa mfumo huo mbadala, kesi 10 zimetatuliwa kwenye mahakama kuu ya Malindi ambako washtakiwa walipunguziwa adhabu. Kesi 10 za mauaji pia zilitatuliwa huku washtakiwa waliokiri makosa yao wakipewa adhabu ndogo.
Tunasikia kwamba kumekuwa na maongezi, people have discussed, there were negotiations and someone is not being charged. You cannot call that one a plea bargain. In a plea bargain, someone has to take plea and at the end of the day someone will have a criminal record because someone will be convicted.
Mkurugenzi wa huduma za urekebishaji tabia katika kaunti hiyo Conrad Masinde alisema washukiwa wengi wamekumbatia mfumo huo mbadala baada ya kuhamasishwa kuhusu manufaa yake, akiongeza kuwa maafisa wa urekebishaji tabia wamefanikiwa kuzipatanisha pande zilizokuwa zimeshtakiana.
Wakati wameelezewa na wamepata kujua hiyo process inaendelea vipi, huwa hawana shida sana, kwa sababu wamegundua huyu mtu atakubali, atahukumiwa, na mara mingi hata tunafanya kitu ambayo tunaita reconciliation. Utapata kesi nyingi ni zimefanyika katika familia.